Kwa muda wa siku moja, wajasiriamali kutoka jiji la Mwanza wanakutanishwa hapa. Lengo ni kuwapa stadi juu ya kuendesha biashara kwa tija katika zama hizi za utandawazi. Mratibu wa mpango huu Bonifasi Nyabweta kutoka taasisi ya Patrick Global Mission anaeleza malengo ya mpango huu wa kuwapa elimu ya utawala katika biashara.
Ni kuwajengea uelewa wajasiriamali wadogo wa jiji la Mwanza kuwa na uelewa wa masuala ya shughuli zao za ujasiriamali.
Kupitia wakufunzi walioshiriki wanaona tija kwa wajasiriamali kwa kukuza biashara zao na kufikia matokeo tarajiwa ya semina hii.
Huwa ni msaada kwa ajili ya nini? Sababu hao wajasiriamali ni sehemu ya kuchangia, wao wanahusika pia vile vile katika kuchangia uchumi, wanalipa kodi, wanasomesha watoto na kadhalika na kadhalika.
Ambazo ni za binafsi lakini pia ni za serikali zipo, zinaweza zikatoa hii mikopo na watu wakakopa kwa riba nzuri na za kawaida na kwa mpango mzuri kabisa wa ulipaji ambao hautawapelekea wao kuweza kwenda kwenye misongo ya mawazo.
Sasa leo tumesikia afya ya akili, bado tumejifunza na tumejua, na saizi tunaenda sasa kwenye uchumi. Sasa bila kuwa na akili uchumi tutauweza? Si haiwezekani. Kwa hali hiyo sasa ninaomba tu muwe wavumilivu na msimame kwamba leo ni hatua moja nyingine, umepita hatua moja nyingine.
Baadhi ya wajasiriamali waliohudhuria semina hiyo wanaeleza jinsi elimu walioipata itakavyosaidia kuboresha utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Na hii mikopo, kwa kweli hii elimu kwa watu hawa ni wachache. Labda sasa sisi ambao tumepata hii elimu tukawe mabalozi wa namna gani tunapokutana na mtu ambaye ameathirika na afya ya akili juu ya mikopo, wanawake tunavyokimbia kimbia na mikopo ya kausha damu.
Tumepata mafunzo, tumejengwa akili kwanza, afya ya akili tumejengwa, afu na kile tunachoenda kukifanya na hii mikopo pia naona kidogo imetupa mwanga nini tufanye ili isije ikawa shida zaidi kwetu.
Nasema mjasiriamali mdogo kwa sababu nimeanza biashara nikiwa bado ni mzee, lakini na mimi napenda kuwa niwe mjasiriamali, maana nikikaa hivi hivi bila kufanya shughuli yoyote, nitakuwa sasa ni tegemezi kwa watu wengine. Ndio maana nataka na mimi niwe najishughulisha.